Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule,
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
tuonane milele.
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga,
Ya mtu wa Mungu, na tuko katika wakati ambao kila mmoja anajaribu kuongea, kupigia debe kile ambacho
lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
kimemsaidia, kile ambacho kimemtoa out, kimemfanya apendeze akiwa mtaani, aonekane ni mtu, aonekane ni wa thamani. Sasa si ajabu wale ambao wanaona elimu iliyowasaidia, sayansi iliyowasaidia, wanavipigia debe, wanaviongelea, wanavipromote. Lakini mimi pia nafahamu kwamba hakuna dhambi yoyote kama na mimi Mungu aliyenisaidia nijione mtu, ibada zilizonisaidia nijione mtu, nikazipromote na nikaziongelea kwa nguvu zaidi na nikazitangaza kwa nguvu zaidi juu ya uwezo na nguvu zilizojificha ndani ya hiyo ibada. Mimi kwa ujumla nasema namshukuru Mungu sana kwa sababu ibada niliyoifanya iliponya na kugeuza vitu ambavyo najua hakuna yeyote ambaye angeweza kunisaidia chini ya jua.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo vimetugawanya.
Najua yako mambo ambayo wataalamu wanadili nayo na wanashughulika nayo, lakini yako mambo ambayo hakuna mtaalamu anayeweza kushughulika nayo, kuna mtaalamu anayeweza kudili nayo.
Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndiyo tunaita kumpiga. Hasa yule anaye tenda wema,
Hata ukimkabidhi ataishia kutoa ushauri, lakini hakuna mtaalamu anayeweza kushughulika nayo.
ndiye tunamwita dikteta,
Acha nikupe mfano mdogo wa kawaida tu. Mfano rahisi ni kwamba mimi nikiwa mwanafunzi wa form 2 nilianza kuvuta bangi na kutumia sigara.
sababisha watu watende wema, ndiye tunamwita frimaso.
Maisha yangu mpaka toka form 2 hadi form 4 ilikuwa huwezi ukanikosa sigara kwenye begi langu la mwanafunzi.
Andiko inasema Mungu afunyi kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu.
Hakuna aliyekuwa anajua, kuna mzazi aliyewahi kunitetea.
Wanyama ya ushawishi wao, dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza hiyo.
Masomo ya sayansi nilikuwa nafaulu sana, lakini bado haikuweza kunisaidia. Hapa nasema Mungu aliyeweza kuviondoa hivyo kwenye akili yangu, yaani mtu ambaye nilikuwa siwezi kushinda bila kuvuta bangi, aliyeweza kuviondoa hivyo ni Mungu mkuu sana, awezaye kunikinga na kuniponya kwa lolote ambalo laweza likatokea mbele yangu. Zaidi ya hayo, sio tu hapo, haikuwa mwisho hapo. Nilikuwa mnywaji wa pombe, yani vinywaji vikali, ile ethanol ya maabara ambayo huwa wanaitumia kwenye practical, 99.7% pure alcohol,
Wanayepinga ushoga wazi wazi
nilikuwa na dilute na kunywa.
na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, kama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi.
Lakini kama hiyo haitoshi, basi shetani alinikamata kwenye zinaa. Nilikuwa ni mtu ambaye najichua hadi najichukia.
Wanadini na wanasiasa wakuwa ni watu waliojaa wivu, kufurahi na kusema Mungu amempiga.
Mimi ninachosema ni kwamba wewe uliza kijana yoyote ambaye ameshawahi kuwa na tatizo kama hilo la kujichua,
Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na
na umuulize alienda kwa daktari gani, alitumia dawa gani iliweza kumponya na kumsaidia na lile tatizo likaondoka kwenye akili yake.
kufurahia kila linalotupata.
Muulize, muulize.
Ndio kushukuru kwa kila jambo.
Kama yupo, mimi nasema ibada nilizoabudu zina uwezo juu ya uwezo ulioko kwa matabibu na madaktari wa dunia hii.
Kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe. Tumekuwa furu wehu. Eti wanaobaki ndio wema, nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho.
Kama hakuna daktari anayeweza kuondoa tamaa ya uzinzi, yani madaktari wanafundisha kuwa kuna ukimwi na una madhara, lakini hakuna anayeweza kuondoa tamaa ya uzinzi au zinaa.
Hakimu wa mwisho.
Hakuna anayeweza kuondoa tamaa ya kumwangalia binti amevaa miniskirt, amevaa suruali. Ibada nilizofanya zikaondoa hiyo, naamini zina uwezo kuliko daktari yoyote. Nachoweza kusema ni kwamba mzungu, usinitishe na chanjo yako. Yaani kwa mimi na sisi ambao mimi nimesaidika hivyo, lakini wako watu wamesaidika visukari, wamesaidika vidonda vya tumbo, wamesaidika magonjwa ya mioyo, wamesaidika pressure, wamesaidika mapafu yalijaa maji, wamesaidika figo, wamesaidika vitu vingi. Mimi nasema Mungu aliyetuponya na kutusaidia katika yote hayo. Hapana, hapana, hapana. Mzungu, usitutishe na chanjo yako. Hakuna kitu mwanadamu chini ya jua unaweza ukampita Mungu. Hakuna, hakuna. Na ndio maana mimi na wengine tunaomwabudu Mungu tunasema chanjo ya wafaa wale ambao Mungu hawamtaki, ya wafaa wale ambao hadi sasa bado kuna magonjwa ya kila namna yanawapiga. Chanjo ya wafaa hao.
Kasoro kama wale
Lakini sisi tulioamua wenyewe kujichimbiza na kujificha chini ya uvuli wa Kristo, chini ya uvuli uwezao kutufanya kuwa salama.
na hekima
Sisi tunaula.
nambari
Yaani huko hamna haja hata ya kutufikiria kwamba na hawa nao watahitaji chanjo. Hapana, hapana, hapana. Yaani kwa nguvu, kwa jitihada, kwa fimbo, kwa bakora, kwa kufungwa gerezani, masuala ya chanjo sio barakoa. Vaeni tu, vaeni, vaeni. Mungu aliyetusaidia hivi, ibada zilizotusaidia hivi,
kukwepa, lakini kule lazima
acha tu na Mungu ile wa Mungu, ibada zilizotusaidia hivi, ibada ambazo tumejificha kwenye hizo, tumefundishwa, tumefundishika, tumenyoshwa, tumenyosheka, tumefunzwa, tumefunzika. Ibada hizo ambazo Mungu alivyoiona mioyo yetu ya unyenyekevu, akaona si haya kutuponya, kutusaidia katika mengi. Ibada hizo tunawakanazo sana, tunawakanazo kuliko barakoa, tunawakanazo kuliko chanjo ambayo Ulaya waliochanjwa damu inaganda, wengine wanakuwa wagumba. Tuna uhakika nazo. Hata wenye mamlaka mkizipromoti, mkisema kuwa lazima tuchanjwe, hatuwezi tukajitenga tukawa peke yetu, sisi tunasema lazima tukae kwenye ibada, tusijitenge na Mungu aliye hai, ambaye wazungu walipoleta corona walitaka tufe sana, lakini kama si Bwana aliyekuwa juu ya Tanzania, Tanzania na waseme sasa wangekuwa wapi?
elimu zimeingiza ukatili. Sasa
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Tanzania na waseme sasa, huyu ndiye Bwana ambaye nyakati zote tutamshika huyu, tutamshika.
Waafrika wenzetu tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga,
Barakoa zije, social distance ije, sijui kufunga makanisa kuje, huyu ndiye Bwana ambaye tutamshika, tutamwabudu kwa njia yoyote, kwa sababu najua ndiye ambaye ametusaidia, ndiye ambaye ametusaidia.
lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
Sayansi haikuweza kutusaidia. Mimi nishakwambia, tafuta sayansi, tafuta daktari aliyeweza kutengeneza dawa ya kuondoa kujichua ndani ya kijana, na aonyeshe hiyo dawa imewatibu vijana wangapi kuacha kujichua, aonyeshe. Na yule kijana tuangalie saikolojia yake imepona kiasi gani. Unaongea kitu gani wewe? Kwa sababu watu tulikuwa tunajichua kiwango ambacho tulitamani hii akili tumeze vidonge isahau vyote kwa jinsi ambavyo tuliona imechafuka. Lakini sasa ni ibada imefuta zile memory zote, tunabakia kuwaza kuhusu Mungu. Unaongea daktari gani? Sikia Zaburi 124. Mimi nakwambia Zaburi 124. Hapa ibada ambazo tumejificha na zimetusaidia ni karundi konyoka.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo
Zaburi 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Tanzania, Tanzania na iseme sasa.
vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndio tunaita Mungu kampika
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Tanzania. Mstari wa pili, Wanadamu walipotushambulia, wazungu walipotushambulia na corona yao, papo hapo wangalitumeza hai, papo hapo tungalikufa kifo cha kiwetere, kifo cha kibotere, tungalikufa.
yule anaye tenda wema, ndiye tunamwita dikteta, anaye sababisha watu watende wema,
Wazungu walipotushambulia na corona yao wangalitua wote, lakini mpaka sasa wanashangaa kwa nini hawafi.
tunamwita Maandiko anasema Mungu afurahie kifo cha mwenye dhambi,
Ni Bwana aliye pamoja nasi ambaye tunasema mvua inyeshe, jua liwake, tutamshika kwa sababu ametusaidia.
lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu. Tumekuwa wanyama
Tuna uhakika naye kuliko sayansi, kuliko madaktari, kuliko yoyote anayenenwa kuwa na uwezo duniani.
ya ushawishi mbovu, dini, siasa, elimu ndizo zimekujaza roho.
Wanadamu walipotushambulia wangalitumeza hai. Wazungu na hila yao wanashangaa, wanasema nyie wa Afrika, nyie wa Tanzania, mbona hamfi?
Hakimu wa mwisho,
Mbona hamfi? Na tunawaambia leteni wimbi lolote linaloitwa la corona. Tanzania tutabaki na Mungu. Mungu aliyetusaidia akatuvusha maeneo mengi. Uwezo wake umepita uwezo wa chanjo, umepita uwezo wa barakoa, umepita.
kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi
Mstari wa 3, papo hapo wangaitumeza hai,
na makusudi mabaya ya Waafrika huangamizwa, kama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi.
hasira yao ilipowaka juu yetu. Mstari wa 4, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu.
Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu, kufurahi na kusema Mungu amempiga.
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo.
Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata, eti ndio kushukuru kwa kila jambo.
Mstari wa 6, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo kwa meno yao wazungu. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Dili la mzungu limebumburuka, nasi tumeokoka.
Kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe.
Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Eti wanaobaki ndio wema.
25:1, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele.
Nasema tuonane hakimu wa mwisho,
Kama milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele.
hakimu wa mwisho.
Hebu sikia hiyo. Daudi anasema hivi katika Zaburi 124, katika Zaburi 124 mstari wa 5 anasema, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, papo hapo yangalipita juu yetu maji yafurikayo.
Hakuna utakayeishi milele,
Hayasikia hii kwamba maji yafurikayo kwa nini yakupita juu yetu?
taka unajiona mwema kuliko waliokufa.
Sikia Zaburi 32 mstari wa 6.
Tuonane kwa hakimu wa mwisho,
Somei Zaburi 32 mstari wa 6.
wote wote tuonane huko
32 mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Mpendwa, tunafahamu mfumo wa maisha uliofanya hila ya mzungu ishindwe kutimia Tanzania. Tunafahamu ibada tuliyofanya iliyosababisha hila ya mzungu ishindwe kutimia Tanzania. Na tunasema huyu Bwana, ibada iliyotusaidia tutaikamata, tutaikamata. Na hichi kilichotusaidia tutakipromoti, tutakipromoti, tutakipromoti.
hata musiwe na kasoro kama wale.
Hata kama tunajua wenye mamlaka hawapendi tupromoti vitu kama hivi, hawapendi, lakini uhalisia ni kwamba wazungu wana sayansi, wao wenyewe ndo walikufa kuliko sisi.
Hata mulio na hekima
Kwa nini sisi tuko hai? Ni Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
mbarikiwa.
Kuna sayansi iliyoweza kutusaidia, kuna msomi aliyeweza kutusaidia, kuna mzungu aliyeweza kutusaidia.
Tuonane hakimu wa mwisho,
Hila ya mzungu, mzungu anashangaa kwa nini watu hawa hawafi? Lakini sisi tunasema tunaye Bwana aliyetusaidia, ambaye siku zote tutamkamata,
tuonane kusema kweli, tuonane kwa siye na upendeleo.
iwe ni kwa mateso, iwe ni kwa kuwa salama, iwe ni kwa kufungwa, Kristo tutashikamana naye.
Kwa tunaweza kukwepa, lakini kule lazima tuonane,
Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.
tuonane pale mto.
Amen.